Endeleza mpango wa upanzi wa miti bilioni 15 nchini, mradi unaolenga kuongeza idadi ya misitu hadi asilimia 30 na kupambana na mabadiliko ya hali ya anga. Jamii ya Bohra Dawoodi nchini Kenya imeweka lengo la kupanda miche 10,000 ya mikoko ili kulinda na kurejesha ekolojia muhimu ya pwani. Wakizungumza baada ya kupanda miche 1500 ya mikoko eneo la Mkupe katika kaunti ya Mombasa, jamii hiyo imesisitiza kuwa itahakikisha wakazi wa eneo hilo wananufaika moja kwa moja kwa mradi huo. Aidha, takriban wanachama 500 wa kikundi cha usimamizi wa ufukwe BMU walipokea vyakula na msaada wa fedha kama sehemu ya mpango mpana wa ustawi wa jamii. Vilevile, idara ya kuhifadhi misitu nchini KFS imehakikisha kulinda miche yote iliyopandwa.
The overall project is strategically designed to combat the efforts of the coastal region, enhance local biodiversity, and raise awareness about the critical role of mangroves in mitigating climate change. Mangrove forests act as natural barriers against the storm surges and high waves, and are highly effective at capturing carbon.
We have a lot of pollution in Mombasa in form of air pollution from the aircraft, sea pollution, marine vessels. And we also have some kind of pollution, any waste oil from the marine vessels, the land encroachment, and also other construction that actually all these efforts zinachangia kuharibiwa kwa mikoko. Sasa our effort is to resuscitate the forest so that it can sustain our lives.
Tunapopanda miti tunahakikisha ya kwamba wenye ambao wanapanda hatuwapi hali ya kwamba wanavunjika moyo. Tunahakikisha tunailinda, na hata wakikuja kufuatilizia wanapata miti inakuwa vizuri na uharibifu hakuna.
Upanzi huu si kupanda tu peke yake, community yenyewe inadili na mambo ya uvuvi na samaki wote wanazaliwa katika hii mikoko. Kulipokuwa desert, kulikuwa hakuna hata samaki wala prawns, lakini tangu tupande miti mpaka saa hii naona mapato yanaenda kuongezeka.